Habari zenu ndugu zangu, natumaini mwazima kabisa, mimi pia si jambo. Leo kuna kitu natamani kushare na ninyi. Unajua ni kitu gani? Kuhusiana na habari ya Musa. Najua wote tunaijua, tunasoma Biblia, lakini pia imeshazungumziwa na watu wengi sana. Mimi kuna vipengele vichache sana ambavyo natamani leo nivigusie kidogo, kukumbushana, lakini pia kujielimisha kidogo. Sawa sawa. Kwanza tukianzia kwenye story ya Musa. Wengi tunakumbuka Musa alipasua bahari ya Shamu, ikawa nchi kavu, wana wa Israeli wakapita katikati, lakini Wamisri wakaja wakafanyaje? Wakamezwa na maji. Lakini mimi nataka leo tuanzie kwenye mwanzoni. Mwanzoni pale Musa alizaliwa wapi? Alizaliwa kipindi gani? Ukisoma vizuri kwenye Biblia, Musa alizaliwa kipindi ambacho Farao alikuwa na watawala wa kina nani? Wana wa Israeli. Sawa? Na kipindi hiko Musa anazaliwa, Farao alikuwa ametoa agizo kwamba watoto wa kiume wote wafanyaje? Wauawe. Najua yote hayo tunayajua. Lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu Musa alikuwa ameshachaguliwa na Mungu, Musa hakufa. Badili yake alilelewa nyumbani kwa mfalme ambaye alikuwa ametoa agizo kuwa watoto wa kiume wote wauawe. Yo, Mungu akikuchagua hakuna kitu ambacho kinaweza kukuzuia. Sawa. Kwa hiyo Musa akawa amelelewa kwenye nyumba ya kifalme, akawa amelelewa kishua, kwa maisha sasa hivi tunasema hivyo. Sawa? Haya. Lakini katika umri wake wa ukuaji, kuna siku aliona Misri anampiga Mwebrania. Yo, ikamuuma. Yaani kama mimi hapa nione siku mguu mwenzangu anapigwa, si nitapigana na mimi? Kwa hiyo na Musa na yeye ikamuuma, akampiga yule Misri, bahati mbaya akawa amemuua. Hapo tunaweza kusema hilo ni kosa, lakini ni kosa ambalo lilikuwa lipo kwenye mpango wa Mungu katika maisha ya Musa. Kumbuka Musa amelelewa katika maisha ya kifalme. Kwa maana hiyo bado tayari alikuwa na nafasi nzuri kwa Wamisri. Kwa kosa lile alilolifanya, maana yake ile ilikuwa ni hatia kubwa ambayo ingemwandama katika maisha yake ya Misri. Kwa hiyo ikamlazimu kukimbia. Sawa? Akakimbia, akaenda huko akaja kuwa mchungaji. Sawa? Akawa mchungaji wa kondoo, analinda kondoo, anachunga kondoo, kondoo wanaopotea anawarudisha. Hiyo yote tunasema ni mpango wa Mungu kwa sababu gani? Musa angeendelea kukaa Misri, ingekuwa ngumu sana kuwaongoza wana wa Israeli. Sijui unanielewa? Kwa hiyo lile kosa ambalo alilifanya Musa la kumuua yule Misri ilikuwa ni mpango wa Mungu ili Musa atoke pale Misri aende akajifunze namna ya kuwachunga kondoo, ambao hao kondoo akiweza kuwachunga vizuri, manake anakuwa ameiva, ataweza kuwaongoza Waisraeli. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa ndugu yangu. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo unaweza kushangaa, he, mbona mimi mwanzoni nilikuwa na maisha mazuri, au mbona nilikuwa nipo kwenye nafasi nzuri, mbona sasa hivi ghafla nipo kwenye maisha fulani ambayo ni kama mateso. Wakati mwingine ni Mungu anakuandaa kwa ajili na wewe ya kundi lako la kuliongoza, au kwa ajili ya nafasi yako ambayo unatakiwa ufanyaje, usimame hapo. Sawa? Kwa sababu ukiangalia unaweza kushangaa, nimefanya kosa gani, nimefanya kosa fulani, mbona maisha yanaenda hivi? Lakini sometimes ni mpango wa Mungu. Jifunze kuwa na subira, lakini pia sali. Sali ili Mungu akuoneshe huko unakoenda. Naenda wapi ndugu? Sawa? Lakini pia kitu kingine kwenye story ya Musa, kuna kitu kinaitwa utii. Tunakumbuka mwishoni Musa, japokuwa yeye ndo aliongoza watu kwenda nchi hiyo ya nanilia ya ahadi huko Kanaani, nchi ya maziwa na asali. Lakini Musa aliishia kuiona tu Kanaani ile, hakuingia. Unajua kwa nini? Kwa sababu hakutii. Na hiyo ilitokana na nini? Hasira. Ndio maana tunasema ukiwa na hasira usifanye maamuzi. Sasa Musa aliambiwa, oh, piga jiwe, I mean, ongea na jiwe, yeye akalipiga. Kwa na wewe kuwa makini katika situation yako yoyote. Mungu anapokuambia fanya jambo, akikwambia sema kitu, sema na kitu, usikipige, sema nacho. Sawa? Mpango wa Mungu utimizwe kwenye maisha yako na wewe uweze kuiona Kanaani yako. Kila mtu ana Kanaani yake. Wewe ni Musa na mimi ni Musa. Stay blessed. Ciao.